Rehemu Yawe, osha tutakasa, unisafishe Jehova mchana wa leo, nihesabiwe haki mbele ya uso wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Nirudie Bwana wangu. Ninaomba msamaha mbele za uso wako, naomba msamaha machoni pako Yesu.
Kubali tunaviocha, utukubali sote kanisa nzima, chini ya miguu yako tunaanguka.
Unikubali Bwana na kuniosha kwa jina la Yesu Kristo.
Asante Bwana maana uko Mungu mwema, katika jina la Yesu Kristo. Karibu mtumishi wa Mungu Papa Mwinjilisti Juma kwa kutukamilishia kwa maombi.
Mungu wetu, Bwana wetu Yesu Kristo, uliyekufa msalabani, ulitoa maisha yako kwa ajili ya dhambi yetu.
Karibu.
Biblia inasema wakati ulikuwa katika dhambi, wewe ulikufa kwa ajili ya dhambi yetu, na ulizikwa ukafufuka ili tupate uzima, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Karama yako ni kutupatia uzima. Bwana Yesu, tumeona mengi, tumesikia mengi, tumegusa mengi, tumewaza mengi, tumekwazika, tumekwaza, tunavunjika moyo, tunajipigania. Bwana wangu, inakuchukiza, tunafanya dhambi mbele yako, na ndio maana tunakuja tena. Hakuna mahali tutafichama. Wewe Mungu umetuona, unachunguza roho yetu na unajua yote yaliyo ndani mwetu. Bwana, utusamee tena magharibi ya leo. Tunaomba utusamee sote Baba, tunaomba utusamee Kristo. Rehema yako iwe ndani ya maisha yetu, rehema yako iwe ndani ya maisha yetu magharibi ya leo, ili tuweze kukubaliwa na wewe Bwana. Tunahitaji rehema yako, na ndio maana Baba tunakulilia mbele ya siku kusifu, mbele ya sisi kukuabudu, mbele ya sisi kutoa sadaka. Bwana wangu, tunapenda tuwe wasafi, kwa sababu nasema kutini vizuri kuliko kutoa sadaka. Sadaka yetu isiwe machukizo, nyimbo zetu zisiwe machukizo, na Mungu hatutapokea neno wakati Bwana tunachafuka. Tunahitaji kwanza utuoshe, tunahitaji ututakase, safisha kila mmoja wetu walio njiani hawajafika mahali hapa, wakati wataingia wapate hiyo neema ya kukubaliwa na wewe na kusamehewa dhambi. Utusafishe sote mkutano mzima. Tunashukuru Bwana Yesu kwa damu yako na kazi uliyefanya msalabani kwa ajili ya maisha yetu. Utukufu na heshima zikurudilie, ni katika jina la Yesu tunaomba na tunashukuru. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnaweza mkakaa. Jina la Bwana libarikiwe. Kama uko hapa, pepea Yesu. Makofi na vigelegele kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Salimia mwenzako hata kama ni kwa mbali, mupepea hata mwambie karibu nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jameni mupo? Amen, amen. Nitaenda kuomba na baba yangu Papa Tina, tusomee Psalm 81 mstari wake wa kwanza na wa pili katika jina la Yesu Kristo.
Zaburi ya 81 mstari wa kwanza na wa pili, neno la Mungu linasema hivi: Mwimbieni Mungu nguvu zetu nyimbo za furaha, mshangilieni Mungu wa Yakobo. Pazeni zaburi, pigeni matari, kinubi chenye sauti nzuri na kinanda. Amena.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia hapa tumwimbieni Bwana nyimbo za furaha. Amen.
Amen.
Hapana nyimbo za huzuni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema tumwimbie nyimbo za furaha tena na nguvu yote. Bwana Yesu asifiwe. Kweli Mungu ametuamsha, Ametuonesha mchana wa leo sio kwa nguvu yetu bali ni kwa neema yake. Na hatuna kenye tunapasha kumrudishia Mungu wetu. Maana anasema fedha na dhahabu ni yake. Lakini ile pumzi ya uhai ni ambaye ametupatia siku ya leo, na hiyo vyombo ambaye ametupatia. Ni muda na wakati ambaye tutaenda kupiga vyombo, tutaenda kusimama na makofi na vigelegele na shangwe. Ni muda wa kumrudishia Mungu utukufu, tumrudishie hiyo asante na shukurani ambaye ametuonesha tena siku ya leo, ambaye ametuonesha tena tumeona mwanga wa leo. Maana kuna wengi walilala kama na sisi lakini hawakuamka jameni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi ambaye tumepewa kibali siku ya leo, ni sharti tumrudishie sifa na shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Ni muda mzuri na wakati mzuri sisi sote tutaenda kusimama, tutaenda kumsifu Mungu, tutaenda kumchezea, tutaenda kumwimbia, tutaenda kumsifu. Bwana Yesu asifiwe. Naenda kukaribisha aliyeandaliwa. Karibu na Mungu akubariki. Tusimame, tusimame, tutoe upweke. Karibu aliyeandaliwa na Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ni muda mzuri tunakwenda kumsifu Mungu wetu, na imani ya kwamba msimamizi wetu amemaliza kila kitu. Haleluya.
Amen.
Ndio kinubi chetu kwa sasa ni ngoma. Tutakwenda kuimba wimbo wa wokovu namba ile ya 141, kwa sababu Mwokozi wetu anatupa furaha kila leo, inabidi tumsifu. Haleluya.
Amen.
Asante. Mwokozi wetu anatupa furaha duniani, atuongoza kwa neema na tazama Toka kwenye kopo hivi fulani. Kwa Bwana, haleluya.
Amen.
Tubadili kwanza kidogo. Haleluya. Sote ni vile vile. Basi walisema tuimbe kwa zaburi, ndio wamesoma pale, kwa matari, kwa vinanda, kwa hiyo vyote tunavyo hapa. Haleluya. Ndio tutakwenda kubadili style kidogo ili tuweze kumsifu Mungu wetu, tuweze kumpumzisha mama mchungaji. Haleluya. Haleluya. Makofi kwa Yesu. Sifu kama hutasifu tena. Haleluya. Ndio kazi ya shetani. Na leo ndio mwisho. Haleluya. Shetani ni muhimu sana. Piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Shetani ameshindwa, si ndio? Nitamsifu Hosana milele kweli kwa furaha. Hosana milele kweli kwa furaha.
Mchungaji kila siku anasemaga ni mwongo tena ni baba ya waongo. Tumesikia hapa game zinapanda kama kawaida, lakini tunapanda nazo hivyo hivyo. Haleluya. Vyombo vimezima hapo sasa hivi tena vimewaka. Haleluya. Yesu ni Bwana. Twende kwenye kipindi cha maabudu. Ni kipindi cha wewe na Mungu wako, sio mimi na Mungu wangu. Haleluya. Yesu ni mwema tena mwaminifu. Asante Bwana kwa uzima. Wewe ni mwema tena mwaminifu Yesu. Uinuliwe, ushukuriwe kwa maana unastahili Bwana. Wewe ni Mungu unayechunguza mioyo ya wanadamu. Wewe ni Mungu unayeangalia tofauti na binadamu angaliavyo. Wewe ni yule unayempa kila mmoja sawasawa na matendo yake. Baba, pokea maabudu ya wana wako Yesu wa uzima. Nani kama wewe Yesu? Wewe ni mwema tena mwaminifu Bwana. Hakuna aliye kama wewe Yesu. Haleluya. Nani kama wewe? Na kuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe? Na Kimbilio msaada ni wewe. Wewe ni yule jana, leo na hata milele. Baba, tuko mbele zako, kimbilio msaada. Tazama kila mmoja Bwana wa uzima ameinuka, amekwenda kupaza sauti yake Bwana wa uzima, ili Bwana kukutukuza, kwa maana ni wewe unayestahili kuinuliwa, kuabudiwa. Kristo, pokea sifa na maabudu za wana wako Bwana. Pokea sifa na maabudu ya kila mmoja Mungu aliyesimama, aliyepaza sauti yake Bwana wa uzima. Uinuliwe, ushukuriwe Bwana. Baba, mimi ni mwombaji tu, ninawakilisha maombi yako Bwana wa uzima. Maombi ya wana wako yapokee Bwana wa uzima. Kimbilio msaada ni wewe Bwana. Baba, siombi kwa kubabaisha, bali ninaomba kwa imani kubwa ya kusema kwamba Mungu umekwenda kupokea sifa na maabudu ya wana wako. Endelea kuonekana Bwana, endelea kuwa pamoja nasi. Tuna imani ya kusema utaendelea kuwa pamoja nasi Bwana wa uzima. Ni ndani ya utukufu wa jina lako nami nikiomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Makofi na vigelegele kwa ajili ya Yesu. Tunamshukuru Mungu kwa hii kipindi. Mungu awabariki. Tunafika muda mzuri ya kwenda karibisha wahubiri wetu wa kwanza. Tutaenda kukaribisha kwaya yetu ya Ambassador kwa nyimbo moya, na hiyo hiyo kipindi tutaprofite kutoa sadaka. Tutatoa 1 ya 10, sadaka ya majengo, sadaka ya kulipa renti. Kama ulikuwa naye karibu, na Mungu awabariki.
Mfalme Belshaza, maandiko yanasema alilewa madaraka akamkosea Mungu, alichanganyikiwa na cheo, akathubutu kuvitumia vikombe vya hekalu, vya hekalu. Alishangaa kuona mene mene tekeli na peresi, ufalme wako umegawanywa Wamedi na Wajemi. Mfalme Belshaza, maandiko yanasema alilewa madaraka akamkosea Mungu, alichanganyikiwa na cheo, akasubutu kuvitumia vikombe vya hekalu, vya hekalu. Alishangaa kuona mene mene tekeli na peresi, ufalme wako umegawanywa Wamedi na Wajemi. Nyenyekea,
Nyenyekea chini ya mkono wa Mungu, naye Mungu atakuinua kwa wakati wake.
Aye, nyenyekea,
Nyenyekea chini ya mkono wa Mungu, naye Mungu atakuinua kwa wakati wake.
Baba, Ewe mama, nakwambia nyenyekea,
Nyenyekea chini ya mkono wa Mungu, naye Mungu atakuinua kwa wakati wake.
Goliati alijipiga kifua na kumtukana Mungu. Kijana Daudi aliyemtegemea Bwana akainuka ili apigane naye. Ushindi ukaonekana kwa Daudi. Goliati alijipiga kifua na kumtukana.
Na mapambano makubwa hapa duniani. Mama, nyenyekea,
Nyenyekea chini ya mkono wa Mungu, naye Mungu atakuinua kwa wakati wake.
Baba nakwambia nyenyekea,
Nyenyekea chini ya mkono wa Mungu, naye Mungu atakuinua kwa wakati wake.
Mungu wetu ni mwema tena mwaminifu, ambaye haangalii kama binadamu angaliavyo.
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Bwana Yesu.
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Bwana Yesu.
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Mungu wa baraka, Mungu wa uzima, Mungu wa baraka, Mungu anaweza. Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Bwana Yesu.
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu Kristo.
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Mungu wa baraka, Mungu wa uzima, Mungu anaweza, Mungu wa mapendo. Mungu wa baraka, Mungu wa uzima, Mungu anaweza, Mungu wa baraka, Yesu. Mungu wa milele, Mungu anaweza, Mungu wa upendo, Yesu. Ale wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Nasema wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Bwana Yesu.
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Ale Mungu wa baraka ni Yesu. Nasema Mungu wa uzima ni Baba, Mungu wa ushindi ni Yesu. Ale Mungu wa uweza ni Mungu wa baraka
Tutasimama kwa dakika moja. Tusimame kanisa. Tutaenda kuimba nyimbo nasema il est le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Son nom c'est Jésus, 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 Jésus. Oh, il est le roi. Twende. Il est le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Son nom c'est Jésus, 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 Jésus. Oh, il est le roi. Makofi na vigelegele kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nitaenda kumkaribisha baba yangu Papa Jonathan, karibu kuombea sadaka na kuombea mhubiri wetu wa siku ya leo. Karibu baba.
Tuombe sote. Baba wetu wa mbinguni, tunakushukuru jioni ya leo kwa sababu imekupendeza tuwe mahali hapa. Tunashukuru kwa sababu tumezipokea baraka zote za ulimwengu wa roho. Bariki wote ambao wamekuimbia, bariki wote wamefanya hiki na kile, kwa sababu neno lako linasema toeni miili yenu iwe dhabihu ya kumpendeza Mungu wangu. Utaenda kuwabariki wa cameraman, utaenda kuwabariki walioimba, utakwenda kuwabariki waliopatia ride watu wengine, utakwenda kuwabariki wote ambao waliowaambia waende kanisani. Mungu, hiyo ni kujitoa. Na hata wote ambao wameona wameacha mambo yao yote wakaona jioni ya leo wawe hapa, uwabariki. Pia tunakwenda kukuonyesha wale ambao wameonyosha mikono kwa ajili ya kukutolea. Bwana wangu, wabariki, uwafungulie madirisha ya mbinguni, baraka ziambatane nao nyumbani mwao, na hata kazi zao ziendelee, na uwafungulie mvua ya mbingu iwanyeshee. Na hata wale ambao hawakupata siku ya leo, Mungu wangu, uwape cha kukutolea siku ingine, ili utukufu wako uendelee. Tunakwenda kubadilisha maombi, tunakuonyesha mhubiri wa jioni ya leo. Wewe unamuelewa na unaelewa neno ambalo umempatia, mzigo uliompatia ili atuletee, na yeye ndiye aliyekuwa anakuwa mstari wa kwanza leo kwa kuweza kupigana na shetani, sababu shetani hapendi muda kama huu. Utakwenda kumuvika silaha zote, silaha za kiroho, aweze kupambana. Neno lako Bwana wangu unyoshe mapito, ili neno sote tupate kulisikiliza na lipate kujenga kila mmoja. Utakwenda kuonekana mahali hapa, utakwenda kumkemea ibilisi shetani ambaye anaweza kutukaribia ili neno lako lisisikilike. Bwana wangu uonekane. Jioni ya leo iwe ya baraka. Tunaamini ya kwamba utakuwa pamoja nasi. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tunaomba. Amen.
Tumchapie Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ni muda mzuri ya kwenda kusikiliza neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Dispose roho yako, ni muda mwafaka, ni muda maalum ambaye Mungu ametutengea katika mchana wa leo. Tunaenda kupokea neno ya jioni ya leo, neno ambaye itatusaidia katika safari yetu ya kwenda mbinguni. Amene.
Amen.
Kwa hiyo tutaomba ukimya, ondoa distraction. Ile semene ilipita, mtumishi wa Mungu alitufundisha kuhusu roho ya kutuzubalisha. Kama unajua simu na kuzubalishaka, ni heri uifunge. Bwana Yesu asifiwe. Ni muda ambaye imeteuliwa kwa kusikia neno, neno la uzima, neno ambayo inatujenga katika maisha yetu ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa makofi na vigelegele nitaenda kukaribisha mtumishi wa Mungu. Karibu na Mungu akubariki.
Sema nami Bwana, sema na roho yangu, Sema nami Bwana, sema nitasikia Baba. Yo sema, haleluya.
Sema nitasikia.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Bila kukawia, tutakwenda kuingia kwenye neno la Mungu
Without wasting time, we will go direct to the Word of God.
moja kwa moja.
Along,
Nitakuwa na maandiko ambayo yatakuwa labda marefu kidogo kidogo.
and I will have some scriptures. Maybe they're going to be very short.
Nitamwomba Papa Emmanuel kama iko tayari
I will ask if Papa Emmanuel is ready.
ataenda kutusomea kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 3
And we read as the book of First King, chapter 3,
mstari wa 5
and verse 5
na atafikisha 14.
up to 14.
Nasoma kitabu ya Wafalme wa Kwanza sura yake ya 3, tunaanza kwa mstari wa 5 hadi 14 katika jina la Yesu Kristo. Na huko Gibeoni Bwana akamtokea Sulemani katika ndoto ya usiku. Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe. Sulemani akasema, umemfanyia mtumwa wako Daudi baba yangu fadhili kuu, kadiri alivyoenenda mbele zako katika kweli na katika haki na katika unyofu wa moyo pamoja nawe. Nawe umemwekea na fadhili hii kubwa, maana umempa mwana wa kuketi kitini pake kama ilivyo leo. Na sasa, ee Bwana Mungu wangu, umenitawaza niwe mfalme mimi mtumwa wako badala ya Daudi baba yangu. Nami ni mtoto mdogo tu, sijue jinsi inipasavyo kutoka wala kuingia. Na mtumwa wako yu katikati ya watu wako uliowachagua, watu wengi wasioweza kuhesabiwa wala kufahamiwa idadi yao, kwa kuwa ni wengi. Kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, niwahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya, maana ni nani awezayo kuwahukumu hawa watu wako walio wengi? Neno hili likawa njema machoni pa Bwana, ya kuwa Sulemani ameomba neno hili. Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, wala hukutaka utajiri kwa nafsi yako, wala hukutaka roho za adui zako, bali umejitakia akili za kujua kuhukumu. Basi tazama, nimefanya kama ulivyosema. Tazama, nimekupa moyo wa hekima na wa akili. Hata kabla yako hapakuwa na mtu kama wewe, wala baada yako hatainuka mtu kama wewe. Na mambo yale usiyoyaomba nimekupa, mali na fahari, hata hapata kuwa na mtu katika wafalme kama wewe siku zako zote. Nawe ukienda katika njia zangu na kuyashika mausia yangu na amri zangu kama baba yako Daudi alivyokwenda, basi nitazifanya siku zako kuwa nyingi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tumesoma neno la Mungu.
We read the Word of God, and you already preached it, and you already read it a lot.
Ulishahubiri hapa, ulishapasoma sana, lakini tunataka tukumbushane katika safari hii ambayo tuko ndani,
But I would like just to remind each other. And in the journey that we are in, and the journey going to heaven, and whatever we'll be doing, but we have only one plan, that one day, then we have to see the Lord.
safari ya kwenda mbinguni, vyovyote tutakavyovifanza, lakini tuko na lengo moja ya kwamba siku moja tumuone Bwana, na si kumuona
And not only singing, and so that you can be welcomed.
lakini tukaribishwe, maana Biblia inasema ni wengi watamuona, wema na wabaya, waliotenda vizuri na waliotenda vibaya,
Because the Bible says, and many will see him, and the good and the bad, and those who did good and those who did wrong.
lakini njia zitakuwa mbili.
But there will be two ways.
Aseme wamoja aliwaambia, karibuni nyinyi mliyebarikiwa,
And said to the one, he said, and welcome to those who are blessed.
alafu na wengine akawaambia, tokeni kwangu nyinyi, aseme na moto wa jehanamu na wangoja.
And for the others, and said, get away from here. And then the hell is waiting for you.
Na ndipo maandiko yanasema kwamba siku hiyo kutakuweko kilio na kusaga meno.
That's what scripture says. That day, and it will be really crying and grinding of teeth.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Tunaambiwa habari za kijana anaitwa Sulemani.
And then we are being told about the young man Solomon.
Sulemani ni mtoto wa Daudi,
And Solomon was David's son.
na baada ya Daudi ndiye mtu aliyechukua nafasi ya Daudi,
After David, and he's the one who replaced him.
na haiko Daudi aliyemchagua Sulemani,
And it's not David who selected him.
lakini Mungu ndiye aliyemchagua Sulemani.
And it was only God who chose Solomon.
Mungu ndiye alimupa maelekezo Daudi
And God gave him instructions
ya kwamba Sulemani mtoto wako ndiye atakayetawala baada yako.
that your son Solomon, and that will reign after you.
Na Biblia inasema kabla ya Daudi kukata roho,
And the Bible says, after David giving his soul,
wakati Daudi alipokuwa mzee,
and when David was old, and called Solomon,
alimuita Sulemani, maana Mungu alikuwa alishaongea na Daudi.
and because God already talked to David,
Akamuita Sulemani mtoto wake,
and he called Solomon his son,
akaanza kumpa mausia,
and they started giving him advice and his experience, how he walked with God.
experience yake alivyotembea na Mungu. Akamwambia, mwanangu Sulemani, Mungu amekuchagua ya kwamba ulisimamie taifa lake na kuliongoza,
He said, my son Solomon, and God had chosen him that so you can stand for his nation and also lead it.
na hili taifa ni watu wa Mungu,
And this nation, and they are people of God.
na Mungu anataka atakayewaongoza awaongoze sawa na jinsi Mungu anavyotaka,
And God wants, and those who will lead them, and will lead them according to how God wants, and not according to human being minds.
sio mawazo ya mwanadamu. Tunakumbuka siku moja watu walimuomba Gideon,
And we remember one day, and the people prayed, asked Gideon.
wakamwambia Gideon, tunakuomba
They said, Gideon, we ask you, you reign over us, and after you, and that your children can reign over us.
ututawale, na baada yako watoto wako watutawale. Ilikuwa maombi ya mtego
And it was just a prayer of plotting.
kwa mtu asiyekuwa makini,
And for that person who is not very wise and who didn't know the plan of God, and Gideon said, I will not lead over you,
asiyejua kusudi la Mungu. Gideoni akawaambia, mimi sitawatawala wala watoto wangu hawatawatawala.
neither my children,
Mungu ndiye atakuwa mtawala wenu.
and God will be the ruler over you.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo Daudi
Then David said, and said, my son, listen, I would like to tell you,
akamwambia, mwanangu, sikiliza nikwambie, mimi ninaenda kufa.
I am almost dying.
Maisha yangu ilijawa na maadui wengi.
My life, and it was full of enemies.
Nilikutana na dubu,
And I met with a bear.
nilikutana na simba, ilitaka kuweka fee ya maisha yangu, lakini haikuweza.
I met with a lion. And he wanted to exterminate my life, but he couldn't.
Nilikutana na mtu anaitwa Goliath.
And I met with somebody called Goliath.
Alinitangazia kwamba leo ndio mwisho wa siku yangu,
And he proclaimed that today it was my last day.
lakini Mungu alinipa nikamkata kichwa.
And God enabled me and I chopped his head.
Akamwambia stori za Sauli,
And he told him about Saul
jinsi Sauli alivyomtafuta.
and how Saul was hunting him.
Akamwambia mambo mengi, akamwambia mwanangu, lakini sasa ninasikia ndani yangu Roho wa Mungu anakonfirme maisha yangu kwamba Bwana anataka kunihamisha.
And he told him a lot of things. He said, my son, but now I am feeling inside me, and the Spirit of God and is confirming my life that, and he wants to take me away.
Haleluya! Mtu aliyetembea na Mungu haogopi kifo, maana anajua ya kwamba yeye hafi, lakini anahama.
Hallelujah. And somebody who walks with God, and that is not afraid of death, because he knows. But he and he died, but he is just being taken away.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Akamwambia mwanangu, dubu, simba, maadui, wachawi,
He said, my son, the bird, the lion, and the enemies,
And even the witches, and the people accusing me wrongly, and the people who will betray me, and who would make me discouraged, and the people lived up in my life, but they couldn't because God,
watu wa kunishitaki uongo, wa kunizushia uongo, wa kunikatisha tamaa, wote waliinuka maisha yangu, lakini hawakuweza kwa sababu Mungu alikuwa ameweka kusudi mbele yangu.
and they had put a plan in front of me, a goal in front of me.
Nikalifuata lile kusudi la Mungu,
And if I only followed God's goal, and that was lifted back, and what was remaining was only God's.
yaliyosalia yalikuwa yanabaki ni ya Mungu. Kwa hiyo mwanangu, unaenda kutembea na Mungu.
That's why, my son, and you will walk with God, that God, and doesn't see human's face, and he only sees his way.
Huyo Mungu haangalii uso wa mwanadamu, anaangalia njia zake. Unataka ufikie hii umri wako, unataka na wewe siku moja ufikie hatua ya kusema vita nimevipiga.
And you want to reach my age, and you want also one day, and to reach a stage to say, oh, I fight the fight.
Haleluya!
Hallelujah.
Nimepiga vita vizuri, imani nimeilinda
I also fight a good fight, and also I kept my faith,
na nimemaliza mwendo, naenda kupokea taji.
and also I finished the good race, and I am going to receive my
Akamwambia mwanangu, siri ni hii, shika sheria za Mungu, uwe mwepesi kumkaribia Mungu,
but the secret is this, and the whole grasp the God's commandment, and be close to listen to God.
umusikilize Mungu, uwe mwepesi kumuuliza Mungu.
Listen to God. Be ready to ask God.
Usilewe madaraka kama watoto walivyotuimbia.
Oh, don't be full of the position like people are.
Usilewe madaraka.
Don't be full from all the position.
Mungu anataka uwaongoze watu wake
And God wants you to lead his people as he wants.
kama anavyotaka. Sulemani ndani yake alijiuliza, nitayajuaje mapenzi ya Baba?
Solomon, and inside him asked himself, and how should I know the will of Father?
Maana huyu ni kama mtego.
And this is like a plot.
Sulemani akaanza kumuomba Mungu,
And Solomon asked God,
kutembea na Mungu.
and walking with God.
Acha niseme hivi,
Let me tell you this.
nilienda kumuona mama Munyabugingo,
I went to see Mama of Felix.
anaumwa, lakini kama mko mnaongea hivi,
She's sick. And if you are talking with her like this, if you talk like this,
kama mnaongea hivi, roho ya woga haiko ndani yake, maana anajua ni nani ambaye yuko mbele yake, na alijua na anaendelea kujua ya kwamba ikiwa Mungu anapenda niishi, kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida.
and the spirit of fear is not in her, and because she knows who is in front of her, and she knows, and she will continue to know that, and if God wants me to live, and because for me living with Christ, and death is a gain.
Haleluya!
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Pray the name of Jesus.
Na Daudi, Mungu anamrevele kwamba fei yako inaenea,
And David, and God revealed him, and your end is almost here.
uzima wako haukukuwa mikono ya maadui wako.
And your life and was not in the hands of your enemies.
Hata walifanya nini, wasingelikuweza, kwa sababu nilikuwa bado na mpango na wewe.
And whatever they did, and they couldn't, because I had a goal with you, a plan.
Kichwa changu cha neno kinasema hivi, usipoteze kusudi la Mungu.
And my theme today is saying this: and don't lose God's goal in your life.
Amen.
Amen.
Sulemani akaanza kumtafuta Mungu.
And then Solomon started searching for God.
Sulemani akaanza kumtafuta Mungu.
Solomon started searching for God.
Anamtafuta Mungu.
Was searching for God.
Bwana sema nami.
And God talked to me.
Umati wa watu hawa nitawaongozaje?
And all this crowd of people, how could I lead them?
Nitafanyaje mapenzi yako?
And how could I do your will?
Sitaki kuumiza moyo wako.
I don't want to make your heart suffer.
Nataka na mimi siku moja nimalize mwendo salama.
I want also one day so I can finish a good race.
Nifanyeje?
And what can I do?
Anamtafuta Mungu.
Was seeking for God.
Siku moja, maandiko yanasema usiku
One day, the scripture says at night, and God appeared to him and told Solomon, Solomon, Solomon,
Bwana akamtokea akamwambia Sulemani, Solomoni, Solomoni, omba unalotaka
and ask whatever you want, and I will accomplish that.
na mimi nitakupa. Haleluya.
Hallelujah.
Omba unalotaka na mimi nitakupa.
Ask whatever you want, and I will make it happen.
Sulemani, nina vitu vingi, nina mambo mengi, na yote yako kwenye mamlaka yako.
And Solomon, I have a lot of things. I have a lot of things. And everything is under my authority.
Omba unalotaka.
Ask whatever you want and what you want in your life.
Unataka nini ndani ya maisha yako? Bwana alimuona
And the Lord saw
Bartimayo kuwa ni kipofu, lakini akamwambia, kinachokuleta mbele yako, unataka nikufanyie nini?
and they see that Bartimaeus was blind, but he told him, and what brought you here? What do you want me to do for you?
Inawezekana yale mimi ninaona kwako ni tofauti na haja ya moyo wako.
Maybe, and maybe what I see in you, and maybe different from your desire.
Nataka ukiri kwa kinywa chako, unataka nikufanyie Akasema,
I would like you to say from your mouth,
For you.
Bwana, nataka nione na mimi, nataka nitoke ndani ya giza, nataka nione mwangaza.
I say, Lord, I would like to see also. I would like to be out of darkness. I would like to see the light.
Haleluya, jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah. Praise the name of Jesus.
Bwana akamwambia Sulemani, omba unalotaka.
And the Lord told him, Solomon, ask your heart desire.
Sulemani akasema, napata occasion.
And Solomon said, oh, I get this occasion.
Haleluya, napata occasion.
Hallelujah. I get this occasion.
Kumbuka Biblia inasema, ukienda kusoma chini, aseme Sulemani akaamka, kumbe ilikuwa ni ndoto.
Remember, and if you read down there, Solomon and woke up, and it was in a dream.
Kulikuwaje mawasiliano ya Mungu na mtu ambaye amelala?
And how could it be that connection with somebody who was sleeping?
Kama uko ukame,
And if you are dry,
haungoji profeti, wewe peke utajua kama niko mkame ndani ya mwezi huu.
and you don't need to wait for a prophet, you will know that this man are dry.
Kama uko connected, hata kwa ndoto utajua uko connected tu.
If you are connected, even in dream, and you will know that you are connected.
Haleluya, utajua, utajua hata ndoto yako inasema na Bwana.
Hallelujah. You will know. You will know. And even your dreams will talk to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Sulemani akamwambia Bwana,
Solomon told God,
umenichagua mimi
you chose me.
ningali mtoto mdogo, angalia umati wa watu,
I am still a child. Look at the multitude of people.
nitawaongozaje?
How could I lead them?
Nitawaambiaje?
What can I tell them?
Nipe akili na hekima niwaongoze watu jinsi wao unatoka, hapana jinsi mimi ninavyotaka.
And give me the smart and wisdom so I can lead your people. And the way you want, not the way I want.
Nataka moyo wako ufurahi, nataka nikubariki, niwaongoze watu kama unavyotaka.
And I would like your heart to be pleased. And I want to bless you. And I want to lead your people the way you want.
Ukisoma Biblia, maneno haya yalimshangaza Mungu
If you read the Bible, and these words, and really startled God as a human being.
kama mwanadamu, kama mwanadamu.
As a human being.
Mungu, hata Mungu alishangaa.
And even God was really amazed.
Lakini hapa mimi ni tafsiri yangu,
And this is my own explanation.
hapa mimi ni tafsiri yangu.
This is my explanation.
Neno la Mungu linasema hakuna mtu yoyote anayeweza kujua mapenzi ya Mungu asipokuwa Roho wa Mungu.
And the word of God says, and there's nobody and who would know and God's will, and if not only God's Spirit.
Amen.
Amen.
Sasa maneno ya Sulemani ikakutaniwa ni mapenzi ya Mungu, maana Biblia inasema likawa njema.
And Solomon's words, yes, it encountered that it was God's will because it was good.
Tunakumbuka wakati ambako Yesu anawauliza wanafunzi wake, mnasikia mitaani wanasema mimi ni nani?
We remember, and when Jesus was asking his disciples, and there in the city, what they are saying about me, and each one said the way.
Kila mmoja alisema kivyake, lakini Petro akamwambia ya kwamba wewe ni Kristo mwana wa Mungu.
But Peter said, you are Christ and Son of God.
Yesu aligeuka akasema,
And Jesus turned and said,
sio damu na nyama ambavyo vimekufunulia hii, ni Baba aliye mbinguni.
and it's not flesh and blood. And that revealed that to you. It is God who is in heaven.
Kwa hiyo mbingu zilimrévéler, zilimpa révélation Sulemani ya siri yaliyoko kwenye ofisi ya Mungu.
Because heaven, yeah, if that is revealed, and it revealed to Solomon. Yeah, that was hidden in God's office.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio ya Sulemani akatamka.
That's when Solomon said, yeah, and God said, listen to me now.
Mungu akamwambia, sikiliza sasa, jinsi ulisema unataka hekima
The way you said, and you want wisdom
ya kuongoza watu, nimekupa.
and to lead people, I gave it to you.
Aseme na mambo yale haukuyaomba,
And everything that you didn't ask,
hekima ya kuongoza nimekupa,
and the wisdom to lead, I gave you.
na yale yenye haukuomba, utajiri, success, nimekupa.
And everything that you didn't, and the riches and success, and I gave to you as well.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Sikiliza,
Listen.
Sulemani, Mungu anamwambia nakupa mission, utajiri, mavazi, nyumba nzuri, kula na kulala na success.
Solomon, and God told him, I gave you a mission and the riches and all these clothes, the good house, and the eating and sleeping and success.
Mungu anasema sababu unaingia kwenye mission yangu, nitakupa frais de mission.
And God says, because you are going into my mission, I will give you also the cost for your mission.
Frais de mission, utajiri na hivi vingine ni frais de mission.
I will give you also the cost of the mission and the riches and all these others. They are only the cost of your mission.
Haleluya.
Hallelujah.
Frais de mission.
And the cost of your mission.
Kufika kwenye mstari wa 14, Mungu anamwambia neno moja, anamwambia Sulemani, ikiwa kwamba utatembea ndani ya njia zangu, Mungu verse ya 14 anaitenga na haya mengine aliyomwambia,
And if you reach at 14, and God told him one word. He said, Solomon, if and you will walk on my way, God, and the 14th verse, and separate that from what he told him, and he put it separate, and it doesn't mix with all others.
ameiweka kibinafsi, haichangani na hivi vingine. Akasema utajiri ninampa mwanadamu, success ninampa mwanadamu, ninampa mwanadamu.
And said that riches I give to human being, and success also I give to human being. I give to human being.
Biblia inasema kuvaa kwa Sulemani,
The Bible says, and his clothing, and there was no king who was dressed him.
hakuna mfalme aliyevaa kama yeye. Rasio yake ya siku moja, hakuna mfalme aliwahi.
And his ration of a day, and there was no king ever.
Biblia ndivyo inasema.
That is how the Bible says.
Lakini Mungu anamwambia kwenye 14,
But at 14, God told him, and they saw Solomon, and among all these, I gave you, but I give you one thing.
anamuonesha Sulemani, ndani ya hivi vyote nimekupa, kuna kitu kimoja sikimpi mwanadamu, kiko kwangu mimi, kinaitwa ni uzima.
I don't give it to human being. It's only to me, and it's only life.
Ndani ya hivyo nimekupa, hamuna ndani uzima.
And all this I gave you, there is no life.
Ndani ya limousine hamuna uzima.
And in limousine, there is no life.
Ndani ya kazi nzuri hamuna uzima.
And in good job, there is no life.
Kuja Marekani hamuna uzima.
And they come into America, there's no life.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Anamwambia ndani ya huduma hamuna uzima.
I told him, and in the ministry, there is no life.
Uzima huko ni kwangu, na huyo uzima ninaumupa mwanadamu kulingana na jinsi atakavyotembea na mimi.
And the life is only on me. And this life, and I can give to, and in the way is going to walk with me.
Alimwambia hivi,
And he told him this.
rudia pale kwa 14 au kwa jina
And can you repeat that on verse 14?
13 14, 3:14.
3:14.
14 inasema hivi: nawe ukienda katika njia zangu na kuyashika mausia yangu na amri zangu kama baba yako Daudi alivyokwenda, basi nitazifanya siku zako kuwa nyingi. Amena.
Nitazifanya siku zako kuwa nyingi.
I will give you a long life.
Mungu aliposema haya, nitazifanya siku zako kuwa nyingi kama ukishika sheria zangu, ukitembea ndani ya njia zangu.
When God said this, I will make that your days become longer. If you can only grasp, if you walk according to, and God knew.
Mungu alikuwa anajua wachawi wa kwanza leo.
And God knew that there were witches because witches never started today.
Mungu alikuwa anajua wenye chuki wako, alijua wapeana sumu wako.
God knew. And the haters are there. He knew. Yeah, all those people with poison people are there.
Mungu alijua kuna magonjwa.
And their sickness, God knew.
Mungu alijua kuna vita, lakini akamwambia nitazifanya siku zako kuwa nyingi.
And there will be a battle. But he told him, I will make your days so they can be long.
Haleluya!
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Maana yake Mungu anasema nikisema hivi kwamba naziongeza siku, mapepo yasikie, wachawi wasikie, wenye chuki wasikie, magonjwa yasikie.
It means God says, if I say this, that, and I add to your life, and also spirit can listen, and the witches have to listen, and the haters just listen, and also sickness should listen.
Haleluya!
Hallelujah.
Ninachokuambia Sulemani,
And the thing that I'm telling you, Solomon, just grasp what I'm telling you.
wewe shika ninayoyakwambia, tafuta kunipendeza.
And just search to please me.
Ikiwa utatembea kama ninavyotaka, ukipendeza moyo wangu, siku haziko ndani ya hivyo vitu.
If you will walk the way I want, if you please my heart, and the life is not, and days are not in these things.
Usiangalie frais de mission,
And don't look at the cost of the mission, and look at the mission itself.
angalia mission yenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Usiangalie frais de mission, angalia mission yenyewe.
And don't look at the cost of your mission, but look at the mission itself.
Maana katika mission ndimo utapewa siku za kuishi.
Yeah, because in the mission, and that you will be given long days to live.
Wakati ambako Mungu alimtokea Hezekia,
The time that God and appeared to Hezekiah,
alipomtokea Hezekia kwenye Isaya 38,
and when he appeared to Hezekiah in Isaiah 38,
nabii alikuwa alishamwambia hivi, Mungu ananiambia tengeneza mambo ya nyumba yako, kwa maana leo ni siku yako ya mwisho.
and the prophet already told him, and God told him, just prepare the things of your life, because today is your last day.
Hezekia akamgeukia Mungu akamwambia Mungu, kumbuka nilivyotembea na wewe.
And Hezekiah turned back to God, and he told God, and remember how I walked. And when he told him that, and Isaiah was walking back, and God told Isaiah, and go back and tell Hezekiah, and I'm giving him overtime.
Alipomwambia hivyo, Isaya yuko anaenda, Mungu akamwambia Isaya, rudia nyuma, uende umwambie Hezekia, namupa overtime, namupa overtime.
I'm giving him overtime.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana Biblia
And because the Bible says, turn, go tell him, I also added days for him to live.
Uende umwambie nimemuongeza siku za kuishi sawa na miaka 15.
And it according like up to 15 years.
Sulemani,
Solomon,
ukitembea
if you walk
ndani ya misio yangu,
in my mission, because God knew, in success, in riches,
kwa sababu Mungu alijua ndani ya success, ndani ya utajiri, Sulemani anaweza akapotoka.
and Solomon might lose it.
Walio wengi wanaanza na Mungu, lakini Mungu akianza kuwainua wanamwacha Mungu, wanaacha misio ya Mungu, vile vyenye Mungu amewapa wanavifanya kuwa miungu yao.
And many of us, and they start with God. And when God starts lifting them up, and they start abandoning God, they also forsake God's mission and whatever God gave them, and then they become like their gods.
Sikiliza nikwambie, hatutaona wanachonga sanamu tuiunamie tena,
Listen, I would like to tell you. And you won't see anywhere they prepare idols for us to worship.
lakini kila kitu kinachofanya Mungu anakosa nafasi ndani ya maisha yako, hiyo ni sanamu.
But everything that will make and that God is lacking a place in your life, that is an idol.
Tunasema Nebukadneza akachonga sanamu,
And we said that Nebuchadnezzar also prepared an idol.
lakini mimi na wewe tunazo sanamu ambazo tunatembea nazo zinazofanya Mungu hana nafasi tena.
And you and me, and we have idols that we work with them. And that make us we don't have place for God.
Biblia inasema
The Bible says,
Mungu akamwambia, unataka siku nyingi, unataka ufikie ule uzee wa baba yako, unataka, shika njia zangu, shika sheria zangu kama baba yako Daudi.
and God told him, and you want long days, and you want to reach the age of your father, you want, grasp my way and grasp my commandments, and as your father David.
Amen.
Amen.
Vijana,
Youth,
unatafuta siku moja
and you like one day, and so you can walk with the staff.
utembee na fimbo, unatafuta siku moja.
You want one day.
Niko nasikia uchungu na huzuni,
And I really feel bitter and sadness.
watoto wanaopata neema
And those children who found grace,
wanapata neema, lakini wanaanza kuichezea neema,
they found grace. And they start playing with that grace.
wanaanza kuchezea neema.
They start playing with that grace.
Wengi wameingia kwenye mahuduma, lakini wokovu hawautaki.
And many enter into the ministries. And that they don't want salvation.
Mbele ya huduma, wokovu kwanza.
And before ministry, salvation first.
Haleluya.
Hallelujah.
Sulemani, Mungu akamwambia,
Solomon, God told him.
lakini ukienda kwenye 11,
But if you go to 11, and we won't read because our time is up.
hatutasoma muda wote tunaishi. Sura ya kwanza kuteremka mpaka 4,
And verse 1 up to 4, the Bible says, Solomon
Biblia inasema Sulemani akakaribisha kuoa wanawake wenye Mungu alikuwa amewakataza Waisraeli.
and welcome to marry the woman that God forbade him to.
Na Mungu alikuwa aliwaambia hivi, mkiwakaribisha hawa watu mu maisha yenu
And God already told him, and if you welcome these people in your life, and they will transform your heart.
watabadilisha mioyo yenu. Paulo anawaambia Wagalatia, nani amewaroga?
And Paul told Galatians, and who bewitched you?
Mumeanza katika roho, munaenda kumaliza na mwili.
And you started in spirit, and you are ending up with the flesh.
Mkristo,
Christian.
mimi na wewe tungali hai,
And you and I are still alive.
sio kuya kujaza viti.
And it's not coming to fill the chair.
Angalia nani amekuroga, umekaribisha nini?
Look. And who bewitched you? And what did you welcome in your life?
Kitu gani kimebadilisha moyo wako?
And what thing that changed your heart?
Kitu gani?
What is that?
Eske Mungu angali na nafasi?
And does God have a place in you?
Ule uzito uliokuwa nao,
And that heaviness that you had, and that fear that you had, and do you feel it now?
ile hofu ya Mungu uliyokuwa nayo, ungali unaisikia? Ungali na hofu ya Mungu?
And do you have that fear of God?
Ungali na hofu?
And do you have that fear?
Je, uko na assurance kwamba Kristo ndiye anaongoza maisha yako?
You. Do you have assurance that Christ is leading your life?
Wengi tuna masababu.
And many of us have reasons.
Unajua Marekani
You know America.
siku walibandika majina,
And when they put all the names, they listen.
tulipiga ngoma mpaka bukakucha.
And we beat drums until the morning.
Mungu ananikumbuka kufika hapa, aseme sababu zinakuwa, unajua, unajua watu wa Kristo,
Oh, God remembered me. Reaching here. He said that, oh, a lot of reasons. You know. You know. And good people and Christian.
Wakristo tunakuwa tunazungumza maneno, ndani ya programu zake, programu zote za maisha yake
And the Christian without talking, and in the programs, and all his program of his life,
iko na ratiba, lakini kufika kwa Mungu anasema Mungu asubiri pembeni.
and has all these arrangements, but reaching to God, and oh, God can wait on the side.
Lakini hivyo vingine vyote hakuna kinachoshikilia uzima wako.
But all these things, and then there's nothing that grasps your life.
Uzima uko mikononi mwa Bwana.
And your life is in God's hand.
Haleluya!
Hallelujah.
Sikiliza nikwambie, kila deliverance, kila muujiza, kila baraka inayotoka kwa Mungu, kama wewe unajua unamtegemea Mungu na chenye Mungu amefanya maisha yako, unajua kimetoka kwa Bwana, protection yake ni moja.
Listen, I will tell you. Each deliverance, every miracle, every blessing that comes from God, if you know and you depend on God, and what God has done in your life, and coming from God, and His protection is only one.
Bwana yaongoze maisha yako.
And let God lead your life.
Wakati Yesu alituma wafungue ile punda,
And when God told his disciples to go and tie that donkey,
Yesu aliwaambia vizuri, ile punda haikujiweka yeye wenyewe pale,
and God told him clearly, and that donkey was not meant to be there.
kuna wenyewe waliifunga.
And there's somebody who tied him there.
Wakati mtakuwa mnaifungua, watakuja kuideclare,
And when you untie him, they will come and to declare.
watakuja kudeclare hiyo punda,
They will come and to declare for that donkey, but and the safety of that donkey
lakini usalama wa ule punda na nguvu za wale wenyewe wanaireklame
and the power of those who were claiming him, and it cannot come.
ili ziweze kushuka. Msiseme kwamba Petro anaitafuta,
And don't say that the Peter needs it.
msiseme Yohana, msiseme Andrea, mtawaambia hivi, Bwana ana haja nayo.
And say, don't say John. And don't say Andrew. You will tell them this. And God, the Lord needs it.
Wakashituka, wakaishiwa nguvu.
And they were startled.
Maana Biblia inasema jinsi Yesu alivyowaambia ndivyo
And they were finished. The Bible says, and the way Jesus told them, and they will same way, and that's the same they found it.
walivyokuta. Sikiliza, adui aliyokupiganisha ungali ndani ya tumbo ya mama yako.
Listen. Yeah, the enemy that fought you while you were still in your womb, and Satan is not dead, he's still claiming you, your assurance, and you don't have that glory.
Shetani hayakufa, angali anakureklame assurance yako. Usiwe na sifa, Bwana aliniponeshaga.
Oh, God has saved me.
Sifa nzuri, Bwana yuko pamoja na mimi.
No, no, no. It's a good. Yeah, the good glory is God is with me.
Maana bado adui angali anakutafuta.
Yeah, because the enemy is still looking for you.
Kuna wanaoreklame maisha yako.
And there are people who claiming your life.
Shetani hajakufa, angali anafanya kazi.
And Satan is not dead yet. And he's still working.
Yesu akawaambia muilete.
And Jesus said, bring it.
Wakaileta.
They bring it.
Walipoileta, inawezekana wale watu walienda wanafuata, tuone vizuri, maana Biblia inasema ya kwamba pepo akimtoka mtu
When they brought it, and maybe those people, and they were following maybe. And let's see clearly. Because the Bible says, and if the spirit gets out of someone, doesn't go away, and will just go around, and they will have to see that house.
haendi mbali, anaenda anazunguruka, anarudia kuchungua ile nyumba, aone kama ile nyumba itakuwa occupé.
Yeah, they will see if that house is occupied.
Bwana Yesu asifiwe sana.
And praise the name of Jesus.
Ile pepo ya kuwareklame, pepo ilikuwa inareklame ule punda, yawezekana walikuja wanafuata,
And those spirit of claiming, and that spirit was claiming that maybe they were found, they found.
wakaja kuona mitume wanaufikisha ule punda, wanamuweka kwa Yesu.
And the apostle brought that donkey, and they brought it to Jesus.
Yesu anapanda, anapanda juu ya punda, anapanda yule ya punda, anamwambia punda, twende sasa.
And Jesus climbed on the, and they climbed on the donkey and told the donkey, and now let's go.
Yeye kabla hawajaanza mwendo, wamama wakaleta vitenge.
And before even going, and the mothers brought the wrappers and they put it and said, it's me or not?
Punda anajiuliza, ni mimi sio mimi, wananitandikia mimi.
Oh, they are even spreading around the wrappers.
Oh, haleluya! Waliofanya suivi, waliotumwa kupeleleza punda, walirudi nyuma kupea habari, wakasema hatutamuweza punda tena, maana aliyepanda juu ya punda ni mkuu kuliko sisi.
And those who followed, and those who have sent to be spying, and they went to give the story. And said, oh, we cannot get that because the one who climbed on the donkey, yeah, is greater than us.
Haleluya!
Hallelujah.
Shetani hawezi kukuogopa juu unazungukwa na kundi la waimbaji.
Yeah, Satan cannot be afraid of you because you are surrounded with the, yeah, because you are surrounded with intercessors.
Haogopi juu uko na kundi la waombaji. Haogopi kwa sababu unalala kanisani.
And we not be afraid because you are sleeping.
Haogopi juu unahama state.
And maybe even you run out from state, you will be afraid.
Ataogopa kama akiona aliye ndani yako.
And because if the one is on top of you, Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.
Watoto wa Mungu,
And children of God,
nataka nikuhimize tuangalie, je, nani angali kiongozi wa maisha yako?
I would like to encourage you. Let's see you and who's leading your life.
Bwana Yesu dereva wa maisha yangu, kiongozi na mwamba
Hallelujah.
Akasema Sulemani, hivi vyote nimekupa mwanangu, hamuna ndani uzima, na uzima siuweki kwa mikono ya mwanadamu.
Solomon said, all this I give you, my son, and there is no life, and the life I don't give it to man's hand.
Hata baba yako Daudi sikumupa.
And even your father, I didn't give it to him.
Uzima uko mikononi mwangu.
And the life is in my hand.
Ukitembea wewe, mambo ya wachawi
If you walk, and all these things of the witches, don't care.
usijali, wanaokuzushia.
And those who betray you, David said, they told Saul, and you are hunting me because of people's word.
Daudi alisema hivi, anamwambia Sauli, unanitafuta juu ya maneno ya watu. Haleluya.
Hallelujah.
Ndugu yangu,
My beloved.
Mungu hakutuita tufanye tunavyovitaka.
And God didn't call us to do whatever we want.
Tumetoka kuwa watumwa wa dhambi.
And we were slaves of sin.
Ndio maana inaitwa kumpa Mungu maisha yako.
That is what he called giving God your life.
Ni kusema unakuja kuingia katika fesi ya Mungu.
And say, meaning that you are coming to enter in God's enclosed.
Amen.
Amen.
Unakuja kuingia,
And you come to enter
Bwana kuongoze.
so God can lead you.
Mara nyingi tunasema ni kulingana na ile andiko.
And most of the time we say, yes, according to the scripture.
Utaona watoto wadogo 20 anaondoka, 25 anaondoka, 30 anaondoka, na wengine na wengine.
And you will see little children, and 20 is gone, and 25 is gone, 30 is gone, and others and others.
Lakini Mungu anamwambia Sulemani, ukitembea sawa na mimi nitafanya nini?
But God told Solomon, if you walk according, what shall I do?
Nitafanyaje?
What shall I do?
Ukitembea na mimi.
If you walk with me,
Mungu hatukatazi kufanya kazi.
and God doesn't forbid us to work.
Biblia inatuhimiza, inasema asiyefanya kazi asile.
Yeah, and the Bible also focuses that the one who doesn't work cannot eat.
Lakini jua hivi ya kwamba katika maisha yangu na ya kwako,
But notice that, and in your life and mine,
ujue Sulemani, Mungu anamwambia chini ya jua uko representa wangu.
you have to know. And Solomon, God told him, under the sun, you are my representative.
Amen.
Amen.
Kuna wakati wanamnome ministre kule kwetu niliona.
Yes, most of the time they nominate a minister back there I saw, and that person is in the bush, and the president will stand and will nominate.
Unakuta mimi huyu mtu iko shambani, rais anasimama ananome, anasema nimemnome Jonathan kuwa ministre wa agriculture.
Oh, I nominate Jonathan and to be the minister of agriculture, and Baba Jonathan is in the farm.
Papa Jonathan yuko shambani, anaona watu wanakuja, wewe uko wapi?
And where are you?
Ulisikia information?
And did you listen to the news?
Ministre anakunome, rais anakunome
Oh, the president nominated you.
na vumbi na jembe.
And all the dust and all the who.
Papa Jonathan akimbizwa.
And the Papa Jonathan will make run.
Akifika kule
And when reached there, I said that remove that shirt, remove this shirt, and the closet full of clothes, and the shoes are there, and the car is there.
watamwambia vua hiyo kaptula, vua hiyo suruali, closet inajaa makoti, viatu vinajaa, gari iko pale. Siku hiyo maisha yake yanabadilika.
And that day his life will transform.
Lakini hivi vitu wanavimupa juu ya nini?
And these things were given because of what?
Kwa sababu rais amemteua
Because the president chose him and to represent the country.
kurepresente nchi. Kwa hiyo Papa Jonathan hatarudi kuvaa jinsi alivyokuwa anataka, ataanza kuvaa sawa sawa na jinsi ambako representa wa nchi alivyo, apesheshe nchi heshima.
Because for that Papa Jonathan, and he will not wear the same that he was. He will start walking and wear according, and he will wear exactly as country represents.
Ndivyo Mkristo alivyo.
That is how the Christian is.
Haleluya!
Hallelujah.
Biblia inasema nguo ya Sulemani gharama yake hakuna ambaye alishawahi kuivaa.
And the Bible said that the Solomon's clothes and expense nobody could have even.
Ndiyo maana Mkristo akijua kwamba nimeteuliwa, nimeteuliwa kuwa representa wa Bwana chini ya jua.
That's why Christian, and when he knows, I have been selected, I have been chosen to be God's representative under the earth,
Sio kwamba nguo tu ni nzuri.
and not only the clothes is good,
Mungu hatukatazi kuvaa mavazi ya bei, lakini ava kuivaa kwanza kujikonte wewe, utakonte kwanza, nikiivaa hii inarepresente Mungu wangu waje,
and God doesn't forbid us to buy expensive before wearing them. And they count yourself, and you count yourself, if I wear this, how will it represent my God?
watakaoniona watasemaje?
And those people will see me, what they will say.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Pray in the name of Jesus.
Kijana aliyeokoka watatembea wawili, Aliyeokoka na hajaokoka watafika sehemu tuingie.
And the youth who saved, and they will Walk together, and the one who saved and the one who's not. And they will reach a place that let's go in.
Aliyeokoka atasema mimi sitaingia huko.
And the one who saved, oh, there I will not go in.
Kwa nini?
Why?
Anasema siwezi ingia kwa sababu anajijua.
No, I cannot go there. Because he knows himself or herself.
Amen.
Amen.
Na ndipo tutapata ile neema.
And that is when we find that grace.
Bwana anasema nitakupa maisha marefu.
And that God said that I will give you long life.
Mungu anajua corona iko.
And God knows there's corona.
Mungu anajua kwamba uko na maadui.
And God knows that you have enemies.
Mungu anajua kwamba wacha, kwa sababu tumeacha kusudi la Mungu.
Yeah, because you abandoned God's goal or destiny.
Ndiyo maana hata viti vya makanisani hatuikali, unahamahama.
That's why. And even the seat on the church, you don't even sit, and you sit here and you move and slept me.
Ile wiki nilikala pale, usingizi ukanibeba. Yawezekana ule jirani yangu ni mchawi, unahama.
And maybe that my next one is a witch, you run away.
Oh, ule usiku sikulala.
Oh, that one. Oh, the night I didn't sleep.
Sulemani, Mungu alipomwambia Sulemani hakukuwa na besoin ya nabii amtabirie tena.
Solomon. And when God told him, and Solomon, and didn't need any prophet to prophesy.
Alihitaji kufuata yale Bwana amesema.
And he wanted to follow what God.
Ndiye maana watu wamejaa na manabii 50.
That is why people are full of prophet 50.
Unajua ukiishi maisha ya unabii unakuwa mtumwa.
And if you just live following the prophet, you will be a slave.
Huyu atakwambia kesho usiamke, usiende.
That's what we tell you. And tomorrow you won't wake up. Oh, you don't go.
Malaika wa kuiba watoto atakia kubeba watoto yako.
Yes, oh, the angel that will steal, and you didn't finish that one.
Hauyamaliza na huyu mwingine anasema sasa bana usiku ulamuke.
And the other one will say, yeah. Oh, because you didn't wake up.
Kuna wenye watakuja.
And the people who will come.
Wewe wengine saa 8 ya usiku.
Oh, some people at 2 o'clock, they will in the morning.
Lakini kama unajua ninatembea sawa na Bwana, Biblia inasema hivi, wanaotembea na Bwana wanapata usingizi mnono na Mungu anasema nao.
But if you know, you walk according to God. The Bible says, and those who walk with God, yeah, they just sleep and God speaks to them.
Wakati wengine wako wanapokea vision ya Mungu, wewe uko
And when others are receiving God's vision, and you are sleeping, just getting scared.
unaona kesho nende kusoko.
And you see what tomorrow.
Kwenda kwako kusoko mpaka nabii akutabirie.
Shall I go to the shop? Even going to the shop, you want the prophet?
Kwenda kulomba kazi mpaka nabii akutabirie.
And even seeking for a job, you wait for the prophet?
Oh, vaccine zimekuja.
Oh, the vaccine came.
Acha niwaambie neno moja.
Listen, let me tell you something.
Siku corona ilianza,
And the day Corona started, and God gave a word.
Mungu alitupa neno. Yohana 14 mstari wa kwanza.
And John 14 and verse 1.
Msifadhaike ndani ya mioyo yenu.
Do not let your heart be troubled.
Mlimwamini Mungu, mniamini na mimi.
And believe God and believe in me.
Iliondoa hofu.
And it removed fear.
Tulianza kusikia kuna watu wametokea.
And we start listening. Oh, there are people who have been taken.
Fulani amepata corona.
Oh, somebody got corona among us.
Katikati yetu kuna waliopata corona.
And there are people who got corona.
Lakini ilikuwa swali.
But, and it was a question.
Bwana ameshasema msifadhaike.
And God already said, don't get troubled.
Msifadhaike.
Don't be disturbed.
Hatukupirate, hatukutaka kujipendekeza, tumemsikia Bwana.
And we didn't pirate anything. And we didn't want to please anyone.
Na Biblia inasema Mungu yuko nyuma ya neno lake.
And we listened to God. And the Bible says, and God is behind his word.
Haleluya! Bwana asifiwe sana.
Hallelujah. Praise the Lord.
Mungu atakupa neno la amani.
And God will give you the word of peace.
Hata evenema inakuja, Mungu atakwambia kuna wenyewe inahusu wewe, ningali na kusudi na wewe.
Yeah, even the event will come. And God will tell you. And that concerned them. And for you, I have my plan with you.
Wewe focus, focus na kusudi lako, focus na kusudi lako.
Just focus yourself. Just focus on my mission. Focus on my mission.
Kwa haraka ukienda kwenye sura ya 14, ya 11, utaona aseme Sulemani akawakaribisha wanawake wakabadilisha moyo wake.
And in a haste. And if you go to chapter 11, it says Solomon. And Solomon welcomed a stranger woman and they transformed.
Mbona ulianza katika roho?
And how you started the spirit.
Ulikaribisha nani?
And who did you welcome?
Ni nani umekaribisha?
And who did you welcome in your life?
Amefanya moyo wako hauambatani tena na Bwana.
And that made your life. And that you are not compatible with God.
Ni kweli unaingia kanisani, ni kweli unaingia kwenye maombi, ni kweli unafanya mafungo, lakini we mwenyewe ni shahidi wa maisha yako.
Yes, you are coming to church. Yet you are coming to the prayer. Oh, yet you are fasting. But you are the witness of your heart.
Moyo wako ungali unaambatana na Bwana, ungali unasikia ule uzito wa kumpenda Mungu, ungali na ile hofu ya Mungu.
Your heart. And is it compatible with God? Do you feel that heaviness of burden? Do you see have that fear?
Mbona Biblia inasema Sulemani alipofanya hivyo, Mungu akainua maadui.
Now, the Bible says, and when Solomon did that, and God raised enemies.
Sikiliza, version nyingine inasema sio Mungu aliwainua aseme mwende mumupige.
Listen. And the other version says, and God didn't say that, oh, come, go.
Hapana, maadui walikutaniwa, lakini Mungu aliondoa ile geti yake.
Yeah, the enemies were there, but God removed that gate of protection.
Kila walipokuwa wanakuja, wewe unatembea wewe peke, lakini wenye kuwa na macho ya ulimwengu wa roho wanajua huko peke yako.
And when they will come, they will go. And those who have spiritual eyes, oh, you are not alone.
Maana Mungu angewapa Kuna wasiotaka uamke, kuna ambao hawataki wakuone, lakini wanakuona, ila uko katikati ya fence.
You have given them. And there are people who don't want you to sleep. And there are people who don't want even to see you, but they see you. Bill, that you are inside a fence.
Amen.
Amen.
Jioni ya leo
And this afternoon,
aseme Mungu akaondoa na adui wakaanza kuingia, na Mungu alimwambia kwa sababu unakuwa mzee,
and he said that God removed and the enemy starts entering. And because you are old,
punition nitaipeleka kwa mtoto wako.
and the punishment, and I will take it to your son, and you are old.
Umekuwa mzee. Sulemani alienda vizuri na Mungu, alimjengea Mungu nyumba, alimheshimu Mungu.
And Solomon went good and respected God, honored God.
Alipokwenda kuambatana na wenye Mungu alikataza, moyo wake ukabadilika.
And when he went to cling himself to people, God forbade him, and it was done.
Mabinti wetu wengi, wagarso wetu wengi, mbona umeokoka?
And most of our girls, many of our boys, and you are saved.
Huyu unaona mtawezana maisha ya Ukristo?
And you think that you be able to do, oh, you know.
Hawezi jua. Wenda kupitia mimi Mungu atamubadilisha huyu.
And maybe through me, God might transform him.
Hawezi fanya dhambi ya kusudi aseme Mungu ataenda fanya kufasi yako. Alishakwambia mapema.
And, oh, you cannot plan a seed and say that, oh, God's going to remove it for you.
Nataka vijana wangu Mungu awapeleke mbali zaidi.
You already planned it. I want my kids. So God can take you far.
Nataka Mungu awapeleke mbali.
I want God to take you far, but only one secret, and walk with God.
Lakini siri ni moja, mtembeeni na Mungu, tembeeni na hofu ya Mungu.
And walk with the fear of God.
Kalebu anamwambia Yoshua, Mungu amenitunza.
And Caleb told Joshua, and God saved me.
Mkitembea na Mungu, Mungu atawatunza.
If you walk with God, and God will save you.
Haleluya.
Hallelujah.
Adui anakutafuta, adui ananitafuta, lakini tunaye mlinzi, tuna anayetuzunguka na uzima wetu uko mikononi mwake.
And the enemy is hunting you, and enemy is hunting me. But we have only one protector, and that the one who surrenders, and also our life is in his hand.
Acha tumurudilie Mungu, acha tumurudilie Mungu.
And let's come back to God. Let's come back to God.
Tuache masababu ya Marekani, tuache masababu ya Marekani.
And let's alone the reason of this America.
Mungu alijua, alijua kwa nini Mungu hakutupa laana.
And God knew. And knew why. And God never threw you curse.
Kuko wa Marekani wanayookoka.
And there are Americans who are saved.
Haleluya!
Hallelujah.
Na ili taa iangae, mipaka isimamishwe katikati ya giza.
And so that the light can shine, yeah, it should stand in front of darkness.
Ili uonekane Mkristo wa kweli, ni lazima mahala ambako wengine wanaanguka, wewe usimame.
And so it can be known that the true Christian, you must, the place where, and the place where others are collapsing, you stand firm.
Mungu akusaidie.
Let God help you.
Sijui, sijui Bwana anasema na wewe.
I don't know. I don't know. And God is talking to you.
Mungu anakuonya na Mungu ananionya.
And God is warning you. And God is warning me.
Kuna Waamori wanakutafuta,
And Amorites who are seeking for you.
wanakutafuta.
And they are hunting for you.
Hivyo vya naona kazi ya macho, hivyo vya mimi nakubadilisha leo, ndani yake hamna uzima.
And everything that you are focusing on. And everything that changing you. And in them there's no life.
Uzima uko mikononi mwa Bwana, uzima uko mikononi mwa Bwana.
And life is in God's hand. Life is in God's hand.
Hiyo nyumba uko ndani, valere yake ni sababu wewe ungaliki na uzima.
And that and all this that you have, the value is because you are seeing there.
Gari ya thamani uko nayo, valere yake ni sababu wewe uko na huyo uzima, na huyo uzima uko katika mikono ya Bwana.
All this value, and it is because you have life. And that life, and it is only in God's hand.
Tumtafute Mungu aliye hai, tumrudilie Mungu ambaye anayo uzima wetu, na Bwana awabariki sana.
And let's seek the living God. Let's come back to God. And the one who has our life. Let God bless you.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Basi tusimame,
Let's stand up.
twende tuombe.
Let's pray.
Umesikia neno la Mungu,
You heard the word of God.
nitaomba ufunge macho tafadhali.
I will just ask you to close your eyes.
Musa aliambia taifa wana wa Israeli,
And Moses told the nation of Israel, told them two things.
aliwaambia vitu viwili: mchague kati ya laana na baraka.
And choose between curse and blessing.
Aliwaambia mchague.
And he told them to choose.
Kwa hiyo decision ya maisha yako iko mikononi mwako.
For that reason, the decision of your life is in your hand.
Uchague laana
You to select a curse
au uchague uzima wa milele.
or to select eternal life.
Injili ya Yohana inasema ya kuwa uzima wa milele ni kumjua Yesu mwenyewe.
And the Gospel of John says, and eternal life, it is only knowing Jesus.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Decision iko mikononi mwako.
The decision is in your hand.
Usilaumu mtu yeyote,
Don't blame anybody else.
usilaumu mke wako, usilaumu mume Wako
Don't blame your husband. Don't blame your wife or husband or your friend.
wala rafiki yako. Mhubiri ametuambia hivi katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 11, asema wakati Mfalme Sulemani alipofungua mlango,
And the preacher said, and in the book of First King 11, and when King Solomon opened the gate,
mlango decision ilikuwa kwake,
and the door they say was in his hand,
akakaribisha wanawake wa kigeni
and welcomed the stranger ladies, and changed his heart.
na wakabadilisha roho yake, na hapo ndipo laana ilipoingia.
And that is when the curse came in.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uketie mahali panapoinuka, unapenda mwanadamu, na ndiyo sababu ulimtuma mwana wako Yesu Kristo. E Bwana, tunashukuru kwa neno la uzima. Tumeambiwa ya kuwa katika vitu hakuna uzima wa milele, katika magari tunayoendesha hakuna uzima wa milele, vyote vyenye tunavipamba navyo hakuna uzima wa milele, lakini uzima wa milele unapatikana katika mwana wako Yesu Kristo. Na hatua Bwana ni kumkaribia na kupokea neema hiyo. Kwa hiyo Bwana, mchana wa leo tunajikabidhi mikononi mwako. Bwana Yesu, tulipoingia mahali hapa tulianza kuomba msamaha ili tupate kukukaribia. E Bwana, hacha neno lako Bwana liwe onyo kwetu na neno lako Bwana tutende kazi. Asante Mtakatifu sababu ya upendo wako wa ajabu. Tunashukuru Bwana, ibada ya leo kwa kweli tumebarikiwa. Ona Bwana, tumefika mwisho wa ibada. Kabla hatujaondoka, tunakumbuka wadhaifu wa miili katika jina la Yesu Kristu. Baba, ondoa magonjwa, hakuna kisichowezekana. Yule mwanamke katika kitabu cha Marko sura ya 5 inasema mwanamke alikuwa na miaka 12 akivuja maji, alifanya gharama kwenda hospitalini, lakini ndani yake alizungumza ya kuwa nikigusa tu vazi la Yesu nitapona. E Bwana, hacha tutembee pamoja na wewe ili tupate uzima wa milele. Haleluya! Hata wadhaifu watapata afya. Bariki kanisa lako Bwana, bariki kazi yao, bariki gisi wanavyojitoa kwa ajili ya kusapoti huduma hii. Bariki Bwana, bariki Mtakatifu. Wengi wanakesha, wengi wanakaa kwenye magoti, wengi Bwana wanajitoa. Bwana endelee kuwabariki. Ponya nyumba zetu, ponya waume wetu, ponya wake zetu, ponya watoto wetu. Baraka zako zipate kuambatana pamoja nasi. Ni katika jina la Yesu. Twende na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo, tusalimiane. Amen.
And let's go with the peace of the Lord. Greet each other.